Yes, bwana, mambo vipi mtazamaji wa Chapo TV? Bwana, tumelango uko safi kabisa. Nami pia Mr. Chapo TZ niko safi kabisa. Mambo ina freshi, mambo ina balabala kama kawaida. Bwana, ni siku ya tarehe 8 mwezi huu hapa wa 12 katika mwaka 2022. Bwana, hii hapa ni taarifa ambayo moja kwa moja itahusisha timu nzima ile ya Konde Gang, Mwana FA na timu nzima ile ya WCB chini ya kiongozi wake ambaye ni Asake wa Tandale. Bwana Asake wa Tandale tunamfahamu ni nani? Ni mtu mzima wa Chibu Dei Diamondplatnumz. Bwana, mambo ni moto kweli kweli katika upande mzima wa Konde Boy Harmonize Bakhresa, lakini pia vile vile upande mzima wa Mwana FA, lakini pia vile upande wa Chibu D, Chibu De Diamondplatnumz. Bwana, hii ni taarifa nzito ambayo imetufikia hapa studio moja kwa moja katika mitandao hiyo ya kijamii. Imekuwa ni gumzo kweli kweli siku hizi za karibuni. Nikwambie tu kwamba tunafahamu kwamba siku ya juzi, siku kama 4 hivi ama 3 nyuma, tunafahamu mtu mzima Konde Boy Harmonize Bakhresa aliachia nyimbo, na hii ni nyimbo ambayo moja kwa moja alishirikishwa na Mwana FA. Nyimbo inaitwa Sio Kwa Ubaya, na nyimbo imetoka siku ya juzi mpaka hivi leo ina takriban siku 4 ama siku 3 katika mtandao pale wa YouTube. Nyimbo imetoka audio lakini ikatoka na video. Video imekuwa ni kali mno na mshuti mtu mzima Director Kenny. Sasa siku mbili nyuma ilikuwa na views takribani 318,000 katika mtandao ule pale wa YouTube. Kilichowashangaza watu wengi na watu wengi wamependa tuzungumzie hili jambo kwa sababu moja kwa moja collab zimekuwa ni nyingi kweli kweli kutoka kwa mtu mzima Harmonize. Yaani ukizungumzia mwanamuziki ambaye anafanya local collab ama collab za ndani katika nchi nzima Tanzania, Harmonize amekuwa ni namba 1. Yaani nyimbo zote kale ambazo unazifahamu ama ngoma ambazo hiti ambazo zina bang kweli kweli katika nchi nzima Tanzania, kuanzia ngoma ile ya Kontawa, Champion, mpaka ngoma hii ya Mwana FA Sio Kwa Ubaya, na ngoma zote ambazo unaona zina bengi katika nchi nzima Tanzania, basi mtu mzima Konde Boy amehusika humo ndani katika ngoma ambazo zimekuwa zikibengi kweli kweli katika nchi nzima ya Tanzania. Bwana Champion Remix, nyimbo hii ya Kontawa featuring Harmonize ilikuwa na mafanikio makubwa sana baada tu ya kuingizwa ndani ama baada tu ya kushirikishwa mtu mzima Konde Boy, ilifanya matukio makubwa sana na ilimfikisha mbali sana mtu mzima Kontawa, kwa sababu ndiye ilikuwa mara ya kwanza kabisa kufika katika namba 1 on trending, zile ambazo zina trending katika mtandao ule wa YouTube katika nchi nzima ya Tanzania. Kontawa ndio ilikuwa mara ya kwanza kabisa kufika namba 1 on trending baada tu ya kumshirikisha mtu mzima Konde Boy Harmonize Bakhresa. Yaani tangia mtu mzima Kontawa ameanza muziki mpaka hivi leo, nyimbo ambayo iliingia namba 1 on trending ni nyimbo ambayo ni Champion Remix ambayo alimshirikisha mtu mzima Harmonize Bakhresa. Sasa ukiachilia mbali nyimbo hiyo ya Kontawa, nyimbo hiyo ya Champion Remix, mtu mzima pia Mwana FA amemshirikisha pia mtu mzima Harmonize na nyimbo inakwenda kwa jina la Sio Kwa Ubaya, na hii ni ngoma ambayo Mwana FA ameimba moja kwa moja ikiwa inaelezea maadhi fulani hivi, sitaweza kufafanua vizuri ila pia katika mtandao ule pale wa YouTube uweze kuchungulia, uweze kusikiliza nini ambacho amekieleza katika nyimbo hii hapa ya Sio Kwa Ubaya. Bwana, ngoma hii hapa bwana imeshika namba 1 on trending na ndio ngoma ya kwanza kabisa ya Mwana FA katika mwaka 2022 kuingia namba 1 on trending na kuwatoa watu wote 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 kabisa. Yaani nyimbo ya Mwana FA Sio Kwa Ubaya ndio imekuwa namba 1 on trending katika mtandao pale wa YouTube katika mwaka 2022 katika mwezi huu hapa wa 12. Bwana, ukimshirikisha Harmonize mafanikio ya muziki yanakuwa nyuma yako. Ndio maana Kontawa alimpa nafasi ya Harmonize kwenye nyimbo ile pale ya Champion Remix na akapata mafanikio makubwa. Lakini pia vile vile hata mbunge huyu wa Tanga, nazungumzia Handeni kule, Mwana FA aliona nafasi kubwa na kipaji kikubwa katika upande mzima wa Harmonize, ni hivi basi akaamua amtumia mtu mzima Harmonize mradi na yeye aweze kuwa nafasi ya juu katika nchi nzima ya Tanzania katika wanamuziki ambao wamekuwa wakitrend kweli kweli katika mitandao ya kijamii. Hivyo basi Mwana FA ameona nafasi hiyo, lakini pia vile akamshirikisha Harmonize na ngoma inaitwa Sio Kwa Ubaya, na imekuwa namba moja on trending ndani ya siku mbili, ilipata views 318,000 katika siku mbili pekee. Sasa watu na wadau tofauti tofauti wamekuwa wakijiuliza, je, ni lini mtu mzima Asake wa Tandale, namzungumzia Diamondplatnumz, atafika namba moja on trending katika mwaka huu hapa 2022 katika mwezi huu hapa wa 12? Hili ni swali ambalo watu wengi wamekuwa wakijiuliza na peji tofauti tofauti za udaku zimekuwa zikiuliza swali hilo, ni lini mtu mzima Asake atafika nafasi hii hapa ya juu kabisa kwa zile ambazo zina trending katika mtandao ule pale wa YouTube katika nchi nzima ya Tanzania. Watu wamekuwa wakitoa maoni tofauti tofauti, labda amshirikishe mtu mzima Konde Boy na vitu kama hivyo, ili mradi na yeye aweze kuwa nafasi ya juu kabisa katika muziki huu hapa wa Tanzania. Nikwambie tu kwamba Diamond bwana alishirikishwa na Rayvanny katika nyimbo hizi hapa mbili tatu, nyimbo mpaka ile ikafungiwa, mpaka ile nyimbo watu wamempa jina kabisa la Asake ya Tandale, mapenzi yataniua. Lakini pia vile vile nyimbo hizo hazijafanya vizuri sana katika mtandao ule pale wa YouTube. Zimefanya vizuri ila hazijafanya vizuri sana na kushika namba moja on trend katika mtandao ule pale wa YouTube. Basi watu na wadau mbalimbali wamekuwa wakitoa maoni kwamba Rayvanny, Diamondplatnumz wamshirikishe mtu mzima Konde Boy Harmonize Bakhresa, wasione aibu, ili mradi kupata mafanikio katika game hili la muziki wa Bongo Flava na kufika nafasi ya juu kabisa katika muziki huu hapa wa Bongo Flava katika nchi nzima ya Tanzania. Nikwambie tu kwamba Kontawa anashukuru kweli kweli. Kontawa anashukuru kweli kweli na amefurahi kweli kweli baada ya pia kumshirikisha mtu mzima Harmonize. Ingawa Kontawa anasema kwamba nyimbo yake ya Champion Remix ambayo ameshirikisha mtu mzima Harmonize haipigwi katika redio za Wasafi wala katika vituo vya Wasafi vyote kuanzia TV mpaka redio. Lakini mwanzoni ile nyimbo ambayo ilimshirikisha Kontawa, alimshirikisha Nay wa Mitego, Kontawa alimshirikisha Nay wa Mitego, Champion lenyewe ya Bisa Original inapigwa, lakini nyimbo hii hapa ya Champion Remix ambayo ameshirikisha Harmonize haipigwi kabisa, kwa sababu moja kwa moja amewagusa mule ama amewataja mule uongozi mzima wa WCB, kuanzia meneja, kuanzia mapromota, mpaka wanamuziki, mpaka machawa timu nzima ile ya WCB, na ndio maana ngoma yake hiyo hapo ya Champion Remix imekataliwa kupigwa katika station ama kituo cha habari cha Wasafi FM. Huo ni Kontawa amefunguka kuhusu swala hilo siku ya juzi kwamba nyimbo yake hii hapa ya Champion Remix ambayo ameshirikisha mtu mzima kwa Harmonize haipigwi katika kituo cha Wasafi. Lakini nikwambie tu kwamba anashukuru kweli kweli kumshirikisha Harmonize na amempa hatua kubwa katika game hili hapa la muziki wa Bongo Flava. Bwana, maoni yako ni yapi? Dondosha kwenye comment section hapo, lakini pia vile vile make sure subscribe kwa ajili ya update zaidi.